Suala la ardhi, Mheshimiwa, bado ni gumu sana, na watu wako wa Wizara ya Ardhi hasa hao wapimaji wana matatizo. Tunaomba angalau waziri wake basi akutane na media tumueleze nini matatizo, badala kila wakati kuwakamata kina Kimara na kuwapa madocuments.
Shukuru. Nianze na hili swala la migogoro au matatizo ambayo yako katika sekta ya ardhi. Nataka nikubaliane na wewe kwamba bado tuna changamoto nyingi katika sekta ya ardhi, na sababu yake ni kwamba matatizo yameanza miaka mingi, yamelimbikizana, kwa hivyo hayawezi kwisha kwa miaka miwili, yatachukua muda. Lakini nafurahi kusema kwamba angalau tumeanza na tunaona twende vipi. Moja, kwa kuchukua hatua kwa wale wote ambao walikuwa wanafanya vitendo kinyume na utaratibu waliokuwa pale wizarani. Lakini la pili, unapokuwa mtu kwa mfano alikuwa na ardhi yake akanyang'anywa kinyume na utaratibu, halafu ile ardhi imeshapita mikono ya watu kadhaa sasa, mmoja kamuuzia mwingine, mmoja kamuuzia mwingine, ufumbuzi wake hauwi rahisi sana, na wakati mwingine migogoro ya ardhi imeshafika mpaka mahakamani. Kwa hivyo tunajua kwamba kuna tatizo kubwa katika upande wa ardhi, lakini hivi sasa tunavyozungumza, na hili jambo hatujazungumza siku nyingi zilizopita, ni kwamba tutengeneze utaratibu wa kutatua migogoro ya ardhi, tutengeneze utaratibu wa kupima nchi. Maana Zanzibar ilikuwa haijapimwa. Matokeo yake ni kwamba migogoro haishi kwa sababu hakujapimwa, hakuna mipango miji, hapa kiwe nini, pale kiwe nini.